Bwana Yesu apewe sifa sana. Ninashukuru kwa Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii nyingine ambayo ametupa, ambayo tunakwenda kujifunza tena somo ambalo linaitwa namna ya kuombea watu wengine au faida za kuombea watu wengine. Kuna faida nyingi ambazo tunazipata kama sisi Wakristo tunapokuwa tunaombea watu wengine. Hivyo basi, kabla tujafika mbali, naomba tumuombe Mwenyezi Mungu atupe neema na kibali. Ninakushukuru ewe Mwenyezi Mungu, Mungu mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru kwa neema yako, nakushukuru kwa mwanao ambaye umemweka hapo mbele yako ili kusudi akusikilize, maana maneno unayoyatoa ndani ya kinywa changu sio ya kwangu, bali yanatoka kwako. Ninakuomba neema yako na kibali chako kikae juu yake. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikushukuru, amina. Hivyo basi, leo tunakwenda kujifunza neno ambalo linaitwa faida za kuwaombea watu wengine. Kama Mkristo, kuna faida nyingi sana ambazo tunazipata tunapokwenda kuombea watu wengine. Faida hizo ni kama ifuatavyo. Faida ya kwanza, tunapoombea watu wengine tunaweka katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Unapoombea watu wengine, basi unawaweka katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Hata kama adui atakuwa ameamka kwa namna yoyote, anataka kwenda kumjeruhi huyo ndugu yako, anataka kwenda kumrudisha nyuma katika kiuchumi au katika masomo yake, basi unapokuwa unamwombea, basi unamweka katika ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 9, tunaona Danieli baada ya kutambua kwamba wana wa Israeli wamemkosea Mwenyezi Mungu, basi akaona ni vyema inampendeza ararue mavazi yake, akaona kuna umuhimu mkubwa sana wa kuomba neema kwa Mwenyezi Mungu ili kusudi Mwenyezi Mungu agairi yale ambayo alikuwa ameyapanga kuteketeza mji wa Yerusalemu. Hivyo basi tunaona kwamba unapoombea watu wengine unapata nafasi ya kuwaweka chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Faida nyingine ya kuombea watu wengine, unapoombea watu wengine unawakinga na uovu. Tunajua katika nyakati hizi shetani amechangamka kwa kiwango kikubwa sana. Shetani amechangamka kwa kiwango kikubwa sana, anataka akusanye masalia yake. Na tunapojua kwamba huu ni wakati wa mwisho, basi shetani anakusanya masalia yake kwa kumtoa uovu wa aina mbalimbali. Bali unapoingia mbele za Mungu na kuwaombea watu wengine, itakuwa ni watoto wako, mama zako, rafiki zako, ndugu zako, basi unapoombea basi unawaweka mbali na uovu. Hapo kusoma kitabu cha Yohana sura ya 17, tunaona Yesu mwenyewe aliamua kuombea wanafunzi wake. Anasema, "Ee Mwenyezi Mungu, umenipa watu hawa nikae nao, bali mimi naondoka, lakini ninakuomba uendelee kuwalinda, maana kipindi nilipokuwa nao mimi niliwalinda, hakupotea hata mmoja, isipokuwa tu yule aliyekuwa msaliti, lakini ili kusudi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimizwe." Hivyo basi tunaona unapoombea watu unawaweka chini ya ulinzi wa Mwenyezi Mungu. Hapo unaweka mbali sana na matukio mabaya au na maovu yote ya shetani ambayo anataka kuweza kuwachukua au kuwaharibia. Faida ya tatu ya kuombea watu wengine, unapoombea watu wengine unakuwa mtoto wa Yesu au unakuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu. Hebu fikiria, unapokuwa mtoto wa Mungu, ni mambo gani ambayo unaenda kupata? Ni faida kubwa sana kwa watoto wa Mungu. Unapoitwa mtoto wa Mungu, unamaanisha kwamba wewe na Mungu inakuwa ni kitu kimoja. Wewe na Mungu mnakuwa mnashare mambo ambayo yanakuwa ni muhimu sana. Sasa unapoombea watu wengine unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Soma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 44, tunaona kwamba Yesu anawaambia, waombeeni adui zenu, hata kama wamewakosea, hata kama wamewafanyia mabaya, lakini nyie waombeeni. Kwa kufanya hivyo, basi mnafanyika kuwa watoto wa Mwenyezi Mungu. Basi mimi matumaini yangu kwamba ni lazima hata wewe uweke desturi ya kuombea watu.